Jengo lile limejengwa, limeanza kufanya kazi 1948, na toka kipindi kile hakuna ukarabati uliofanyika. Hii tunasema kabisa, na watu wote mje msikie, mje muone, 1948 mpaka leo hakuna ukarabati. Sana sana ni kupiga rangi kwa ndani, lakini vigae ni vile vile na kila kitu ni kile kile, wala ufa hakuna, hakuna ufa, hakuna ufa kabisa. Lile lina gorofa nne, lina gorofa nne. Zile haziozi, wametibu kwa dawa kali kabisa. Na miti hii ilikuwa zamani, siku hizi kama iko bado duniani msijui, labda inahifadhiwa wapi. Ilikuwa migwina. Kwa kweli ile saa pale imewekwa kwa imara, imeletwa ili iendane na kanisa na iendane na ukweli ulivyo bila uongo uongo. Ni saa kwa kweli, ni saa nzana, saa ngumu. Hii ndio saa inayotumika hapa parokiani mwetu ambayo imefungwa kwenye kanisa hili. Maji haipotezi. Sasa toka walipowezeka mimi sijasikia kwamba wamefanya repair, wamefanya kufanya kuondoa vigae ili kuviweka. Sana sana mahali panaweza pakavuja, wanaweza wakaweka kioo nani kigae kingine, lakini kanisa halivuji. Siku hizi ni vijana wamesoma vizuri kabisa, wamesoma na ukweli na akili wanayo na ujuzi wanao, lakini wanakuwa waongo, hawaaminiki. Kwa sababu ukiangalia waliojenga kanisa hili hawakuwa na elimu kali kama hii tulikuwa nayo leo. Kinachotakiwa hapa katika ni uaminifu. Mtu unafanya kazi uaminifu. Elimu inasaidia sana katika kazi, lakini hao wenye elimu mara nyingi wanakuwa wevi, wanakuwa waongo. Sasa tunachotaka hapa ni ile dhati ya ndani ya mtu kufanya kazi, sio elimu. Ukiwa na elimu na ukiwa na dhati, wewe unakuwa bingwa. Lakini mara nyingi elimu unayo, unafanya kazi ovyo ovyo, wewe sasa unakuwa mtu mmoja huaminiki.